Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio TaaBoraFm, kesho Januari 19, Kanisa Katoliki linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Margareta Bourgeois, mwanzilishi wa shirika. Margareta Bourgeois alizaliwa nchini Ufaransa mwaka 1620 akiwa mtoto wa sita kati ya watoto 12. Akiwa na umri wa miaka 20 alitaka kujiunga na maisha ya kitawa, lakini hakufanikiwa. Inasemekana kuwa kuna watu waliomkatisha tamaa, lakini alitulizwa na mtoto Yesu katika njozi, na baada ya ndoto yake hakuona tena mazuri ya dunia. Mnamo mwaka 1652 Margareta alichukuliwa na gavana wa nchi ya Kanada kwenda kuwa mwalimu wa watoto. Margareta alikwenda Kanada mwezi wa 9 mwaka 1653. Kwa miaka 4 alilea watoto, alihudumia wagonjwa hospitalini na kuhudumia kanisa dogo jipya. Mwaka 1654 alifunguliwa shule kule Montreal ikiwa na watoto wavulana na wasichana. Margareta alisafiri kwenda Ufaransa mwaka 1657 kupata wasaidizi zaidi katika kazi yake, na baada ya mwaka mmoja alirudi na wanawake wanne. Alikwenda tena Ufaransa mwaka 1670 akapata wanawake wengine sita. Basi akaamua kuanzisha shirika la watawa wa Bibi Yetu. Alianzisha shirika hili wakati ambapo kulikuwa na njaa kubwa na changamoto nyingi. Hata hivyo, mwaka 1676 shirika la Bibi Yetu liliidhinishwa na askofu wa kwanza wa Kanada. Kwa bahati mbaya, mwaka 1683 nyumba yao iliteketezwa kwa moto. Masista wawili akiwemo ndugu yake Margareta walipoteza maisha. Masista hawa walianza kufanya utume wa ndani wa sala na tafakari katika nyumba yao ya kitawa. Hata ikachukua muda maaskofu wa Kanada kujua wanafanya utume gani. Baada ya muda mrefu, Margareta aliweza kuwatuma masista wafanye utume wa kufundisha katekesi maparokiani. Mwaka 1689 masista 24 waliweka nadhiri zao. Baada ya miaka michache, shirika likawa na nyumba za kitawa 200. Margareta alifariki dunia tarehe 12 Januari mwaka 1700 akiwa na umri wa miaka 79. Alitangazwa mtakatifu mwaka 1950. Tafakari. Walidumu katika sala, tafakari na adhimisho la Ekaristi Takatifu. Mtakatifu Margareta Bourgeois, mwanzilishi wa shirika, utuombee. Jina langu ni Faustin Madilisha. Tumsifu Yesu Kristo.